Kimoja. Kwa mfano huyo hapo wa kwanza huyo. Huyo wa kwanza huyo. Huyu ndo nani? Huyu Dube. Huyu kilichokuwa kinafanya career yake imekuwa mbaya, siwezi kukiongea hapa kwa sababu atakiwa ongee mwenyewe. Ni mambo ya privacy. Nilimwambia yeye na alishangaa. Yeye anatakiwa aambie kama kuna waandishi mnataka kuhoji kamhoji yeye. Ni mambo yake, ila nilimueleza ni ABC tofauti hata mnavyoongea kwenye mitandao, oh, sijui hivi, oh, sijui fulani, oh, wala sio hivyo. Mnabahatisha, sijui nani alikupaga unabii. Wewe ni nabii. Yaani kujifanya unajua huyu huyu sijui. Haya yote mnaongea mnabahatisha, ila ukweli anaujua yeye. Na nilimueleza is ABC. So ni yeye kuamua kama anaweza kueleza, ni mambo yake privacy. Lakini in short ninachotaka kukueleza kilicho kinamfanya asifanikiwe, alihitaji apate mtu wa kumbariki. Kwa kumbariki. Na nilimweleza vitu vingi. Nikamwambia hivi, stage 1 Mungu atakuonyesha ishara. Na hapa katikati atakuja stop kufunga. Ata stop tena. Na nilimwambia kitakachomfanya stop kufunga sio pepo, sio jini, sio mchawi, kwa sababu hakuna mchawi anamweza nao, hayupo. Kitakachomfanya asifunge nao, nilimwambia Mungu ataitest imani yako. Na nikampa maandiko, yeye anajua. Mungu ataitest imani yako kwa muda, awaruhusu watu waongee tena, ila akiamka sasa atakachokifanya hamjawahi kukiona kwa mchezaji yeyote hapa. So anatakiwa accept ile time of test. Kile kilichokuwa kinatokea mara kwanza sio test. Kulikuwa na jambo ambalo alijua yeye, ambalo nimemwambia. Ila sasa hivi kuna kipindi atakapitia tena kwa kawaida, ambao yeye wala hata watu nyie ujinga wenu ndio mtatetereka na midomo yenu mingi kama mdomo. Nyie ndio mtapata shida, ila yeye kwa kuwa nimeshamwambia na namueleza every day hatapata shida. Na nimemwambia itadumu kwa muda fulani na itaisha hivi na itaisha kwenye mechi hii. Anajua kila kitu nishamwambia. Anajua.